Orodha ya wapiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna kitu kinachoitwa daftari la orodha ya wakazi. Hiyo orodha ya wakazi ndiyo itakayohusika au ndiyo inayohusika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wale watakaopiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa maana watakaopiga kura kuchagua wenye viti wa vitongoji kwa maeneo ya vijijini na wale watakaochagua wenye viti wa vijiji kwa maeneo ya kwenye viti wa vijiji ni sawa na wenye viti wa vitongoji. Wale watakaohusika kuchagua wenye viti wa mitaa kwa maeneo ya mijini, ili hao watakaohusika kufanya huo uchaguzi watakuwa kwenye orodha maalum kwenye eneo lao. Si umeelewa vizuri eh? Sasa hiyo orodha inapatikanaje? La kwanza nimeshamaliza. La pili, hiyo orodha inapatikanaje? Hiyo orodha inapatikana kwa kuwaandikisha hao wapiga kura. Wapiga kura hawa watakaopiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wataandikishwa kwenye maeneo yetu, kwenye vitongoji, kwenye mitaa. Kwenye vijiji hakutakuwa na hiyo kitu. Wale waliojiandikisha kwenye vitongoji ndio wanaopiga pia kuchagua mwenyekiti wa kijiji. Kuna mchanganyo ambao unaendelea na ni vizuri sisi viongozi tukawe wa kwanza kuwaambia wananchi wetu, si ndio manake? Kwamba kuna tofauti kubwa kati ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura na kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ni kupata kitambulisho cha kupigia kura. Na nyie mmesikia wale waliojiandikisha 2015 na waliojiandikisha 2020. Vile vitambulisho kama bado unacho utakitumia kufanya uchaguzi, kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu mwakani. Vile vitambulisho havikuwezeshi na havitamwezesha yeyote kuwa mpiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hauhitaji kuwa na kitambulisho ili uweze kupiga kura. Kinachohitajika ili uweze kuwa mpiga kura ni umejiandikisha kwenye ile daftari. Sasa ni muhimu tukahakikishe tumejua ratiba hiyo ya kujiandikisha kwenye maeneo yetu. Cha kwanza. Cha pili, ni lazima tujue vituo vyote vya kujiandikisha. Ni sifa zipi za mpiga kura? Sasa sifa za mpiga kura hapa ziko general, zinaeleweka. Kwanza awe na umri wa asema awe raia, na mimi naamini wengi tutakuwa ni raia. Nyinyi majimbo ambayo yako mpakani ndio sijui kama mnaweza kupata hiyo changamoto ya mtu ambaye sio raia wa Tanzania akawa ni mpiga kura, na kama kuna hizo changamoto ni muhimu mkazitafutia ufumbuzi mapema. Lakini hiyo ndio sifa ya kwanza. Sifa ya pili anasema awe mpiga kura awe ni ana umri wa miaka 18 na kuendelea, sio? Sifa nyingine ambayo inaelezwa pale anasema awe ni mkazi wa eneo husika. Sasa hapa wanaweza wakaja watu wenye majina yaliyoandikwa kipindi cha uandikishaji, wakati sio mkazi wa eneo lile, akaja kupiga kura pale. Kwa watakaopaswa kuja kupiga kura ni wakazi wa eneo lile. Zile ndio sifa. Lakini sifa mojawapo ambayo ni muhimu, kwa sababu mimi nafahamu mitaa yetu imechangamka sana, jamii yetu ina shauku sana. Lazima ili mtu awe mpiga kura, lazima awe amejiandikisha kwenye lile daftari. Sasa nani anapoteza sifa za kuwa mpiga kura? Sio raia, hana umri, lakini muhimu sana, mtu anaweza kawa yuko ni mkazi wa ule mtaa, ana umri wa miaka 18 na kuendelea, hatapiga kura kwa sababu anatamani kuona Chadema inashinda, kwa sababu anatamani kuona mabadiliko, kama hakujiandikisha kwenye daftari lile la wakazi la eneo lile. Hiyo ndio sifa muhimu, na asipofanya hivyo, maana yake atakuwa amepoteza sifa, pamoja na kwamba ni mkazi, ana umri, ni raia, hakufanya hivyo atakuwa amepoteza sifa ya kuwa mpiga kura.